Kwa majina naitwa Christopher Magesa Dionis, ni mbunifu wa kutengeneza cage za kuku. Cage hizi ni cage ambazo zinamrahisishia mfugaji kwa wafugaji ambao wanafuga yani ni cage ambayo inatumia nafasi ndogo lakini inachukua kuku wengi. Hii cage inatengenezwa hapa hapa Tanzania. Faida yake ni kwamba ni imara sana tofauti na cage za China, kwa sababu hii tunatengenezea angle pipe za hapa hapa Tanzania. Hii cage inakusaidia sana kuzuia magonjwa. Mfano kuku wanakaa hapa, wakijisaidia kinyesi unavuta hivi, unaenda kumwaga kama unavyoona kinyesi hapa, na ukishatoa hicho kinyesi unarudishia, unaweka. Lakini vile vile wana chakula wanalia hapa, unaweka chakula chako hapa nje, kwa hiyo kuku wanalia huku nje. Lakini maji wananywea maji hapa kwenye hivi vikombe. Sababu gani tunaweka hivi? Yaani hii inazuia sana magonjwa, kwa sababu tunajua changamoto inayopata wafugaji ni magonjwa. Sasa magonjwa yanatokanaje? Kutokana na uchafu ule ambapo unakuta labda kuku chakula umewekea umo umo na maji umewekea umo umo. Alafu tunajua kwenye mchanganyiko wa vyakula vile vya kuku unakuta wanachanganya damu, wanachanganya mashudu, wanaweka chumvi. Kwa hiyo kuku yule anakija kujisaidia kile kinyesi kwenye chombo cha maji, ina maana tunajua kwamba anatoa ni uchafu sasa kwenye kile kinyesi. Kwa hiyo unakuta anaambukiza wengine, mfano kama kuku ana ugonjwa wa salmonella au coccidiosis au typhoid. Kwa hiyo anavyorudisha kile kinyesi chake kwenye maji, wale wengine wakinywa tayari unakuta population ya kuku wote tayari wameshaugua ugonjwa huo. Kwa hiyo hapa anapokunywa kuku anakunywa kwa kudonoa, ina maana asipodonoa maji hayatoki. Kwa hiyo akidonoa maji ndo yanatoka. Kwa hiyo hii inamsaidia kama anaumwa anaumwa peke yake, na kama anakufa anakufa peke yake, hawezi kuambukiza wengine. Lakini hapa unaona tumeweka matandiko mazuri ambayo kuku hayawezi kumuumiza, kwa sababu ukitumia wavu huu hapa ambao ukiweka kwenye kuku, mfano kama huu hapa wa kukanyaga, wafugaji wengi wamekuwa wakitumia wavu hizi kuwekea kwenye kuku wao. Hizi wavu zina muda mwingine unaweza kukuta ina chembe chembe ndogo ambayo inaweza ikamchoma yule kuku kwenye miguu. Kwa hiyo ikimchoma kwenye mguu, kuna ugonjwa ambao unaitwa bamboo foot. Huo ugonjwa wa bamboo foot, kuku anavimba miguu na ukimtumbua unakuta anatoa usaha. Kwa hiyo wale bakteria wanaweza wakasababisha tena kuambukiza magonjwa mengine. Na chakula vile vile unakuta wafugaji wengi wanakata tamaa ya ufugaji kwa sababu akija kupiga hesabu ya ulishaji wa kuku na gharama ya kuja kumuuza yule kuku anakuta haina faida. Kwa hiyo anaamua kukata tamaa ya ufugaji kwa sababu anafuga kwa hasara. Kwa sababu sisi kama wataalamu pia unapokuja kuchukua hii cage tunakupa na elimu pia kwamba hii cage ina sehemu tatu. Cage ya kwanza moja inakaa na vifaranga 100 na hii hapa 100 na hii hapa 100, kwa hiyo vifaranga 300. Ehe, na chakula kwa sababu tunajua vifaranga 100 wakiwa na siku ya kwanza wanakula kilo 3 kwa siku. Kwa hiyo asubuhi unachokifanya unachukua kilo 1 unaweka kwenye hii gata ya chakula. Ikifika mchana unaweka tena kilo 1. Ikifika jioni unaweka tena kilo 1. Hii inakusaidia kujua kiwango sahihi cha ulishaji wa chakula cha kuku. Na ukihitaji kuwafuga kuku wakubwa, hii cage, hii nafasi yenyewe hii hapa moja inachukua kuku 10. Kwa hiyo unachokifanya tunatoa hii kwa ajili ya vifaranga, tunaweka nyingine kubwa. Kwa hiyo hii ni multipurpose kwa vifaranga wadogo mpaka mwezi mmoja. Baada ya hapo unawatoa unawapeleka shambani. Lakini ukihitaji kufuga wakubwa unapunguza unaweka 10. Lakini vile vile hii hapa inakusaidia pia, ni cage ambayo inatembea, kwa hiyo inakurahisishia kufanya usafi kama unavyoona. Hii hapa ni system ya maji. Tunaweka maji hapa juu. Tukishaweka haya maji yanakuwa yanatembea kote kwenye hizi floor tatu. Lakini hapa hii tundu unaloliona ni la vifaranga wadogo. Ina maana wakifikisha mwezi mmoja, kama unahitaji kuweka kuku wengine, hii hapa hii nozo inahamia tundu la pili hapa juu. Lakini kama kuna siku labda umeamua kuwapatia chanjo kuku wako zile siku ya 7, 14, 21 na 28 kwa chanjo zile za kutumia maji. Kwa hiyo ukishaweka chanjo yako, hii ni sehemu ambayo unaweza unawekea maji yako. Ukishaweka maji yako hivi, ina maana sasa hawa kuku wanakunywa maji kwa kudonoa hapa. Ina maana anavyogusa hapa, akidonoa maji Yanatoka. Umeona? Kwa hiyo anavyogonga ndo maji yanatoka. Kwa hiyo anavyogonga ndo maji yanatoka. Lakini sasa umeshawapatia kuku wako chanjo. Baada ya muda kuisha wa chanjo wa masaa 2, unaleta ndoo yako, kwa sababu tunajua zile chanjo unatumia ndoo ya lita 20. Kwa hiyo na maji utakayokuwa umeweka pale yanakuwa yamekuguide ni kiasi gani. Kwa hiyo muda baada ya kuisha masaa 2 yameisha, unakuja unafungulia kama unavyoona maji yako yanatoka sehemu zote za humu ndani. Baada ya hapo unaweka maji mengine masafi, unasafisha, unarudishia maji mengine masafi yenye vitamin. Karibu sana kwa wafugaji ambao wanakuwa na changamoto za maeneo ya ufugaji. Hii cage inakusaidia sana kupata manufaa zaidi. Ni kitu kidogo lakini kina sehemu zote. Kwa hiyo wewe wakijisaidia kuku, unatoa kinyesi, unaenda unamwaga, unarudishia chakula, unaweka huku nje. Kwa hiyo unaweza ukafugia hata nje. Lakini vile vile pia kwa vifaranga, wafugaji wanashindwa wanapata changamoto ya kuwawekea joto, kwamba anaponunua vifaranga sasa joto nitawekaje? Hapa joto unachokifanya unachukua sturi mbili, unachukua unaweka moja pale ya kwanza na hapa ya pili, unaweka majiko yako ya moto mawili tu. Hayo majiko mawili, kwa sababu hili hapa tukiangalia pembeni ni bati. Hili bati likishapata joto lina supply joto kwenye vyumba vyote. Kwa hiyo inakurahisishia kupunguza gharama zile za kuchukua majiko mengi. Mfano una vifaranga 300, tunajua vifaranga 300, vifaranga 100 vinahitaji chungu kimoja. Kwa hiyo utahitaji kuwa na vyungu vitatu, lakini hii utatumia vyungu viwili, unaweka tu taa moja kama unaruhusu kuku wako wale na mchana na usiku, unaweka taa yako moja tu kwa ajili ya kuwamulikia, lakini unaweka jiko pale pembeni lina supply joto kote. Hii cage ukihitaji, tunatengeneza cage za aina zote kwa vifaranga, kuku wakubwa kama utakavyoenda kuona makeji zingine ambazo zinatengenezwa kwa gharama nafuu kabisa. Karibuni sana, tushirikiane kwa pamoja. Nashukuru sana Mkulima Smart Initiative kuona huu ubunifu wa mtaalamu wa mifugo. Karibuni sana. Hii ni changamoto ambayo inapata wafugaji wengi, lakini tunaenda kuitatua. Asanteni sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.